Ulamaa wanatuambia kuna sababu mbalimbali za wewe kupokelewa dua zako. Miongoni mwa hizo ni ilhah fi dua, ni kuomba, kuomba tena kama unasisitiza lile unaloliomba, ya Rabbi, hili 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 hili. Alafu ukaangalia zile nyakati ambazo zinakubaliwa dua, mfano aqiba salawati almafruḍa, mwisho mwisho baada ya kumaliza ibada. Na hata hii ibada ya funga inamalizika wakati gani? Wakati jua linazama. Sasa pale unamalizia saumu yako pia ni vizuri sana, ya Rabbi, ya Rabbi, ya unamlilia Mola wako kwa maneno mazuri. Muombaji unatakiwa uwe selective, unamsifu kwanza Mwenyezi Mungu, unamtaja kwa majina yake mazuri, unamsalia kipenzi chake Mtume, alafu sasa unamwomba haja yako. Waarabu wanamsema, wanasema istinas kabla suali, kabla ya kuomba hebu fanya istinas. Istinas ni kama kubembeleza. Unajua wale wanaokaa mashambani, wanaokama ng'ombe mifugo yao maziwa, wewe unafikiria anaondoka tu na kopo lake anaenda anakamata chuchu zile anakamua? Hapana. Utafika unaona anampiga piga ng'ombe wake kidogo mgongo, anampapasa papasa, utasikia anaimba imba, saa nyingine anasema sema naye maneno kidogo, anamuandaa. Ile inaitwa istinas. Hata ukija kwangu kwa yule una haja, huwezi kumwambia tu bwana, hebu nipe kitu fulani hapa. Kwanza utaanza introduction, bwana, umeamkaje baada ya salamu, watoto hawajambo, uko mzima, siha yako, bwana wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Wengine wanakwenda mbali, bwana wewe ndio unaniweka mjini mimi leo, mwenzako ni hivi, na unaanza maneno yaliyomo na yasokuwemo. Kwa sababu gani? Umeanza kwanza kumtaja kwa maneno mazuri. Sasa Allah unamuomba vipi wewe? Abu Nuwas alikuwa mtata sana. Kuna maneno aliwahi kuyasema mpaka watu wakamhukumu kwamba ni zindiq. Na zindiq ni mtu hatari. Aliwahi kusema maneno haya, da'il masajida lilubadi taskunuha watuf bina hawla khammarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru innama qala wailun lilmusallina. Maneno mabaya, watu wakamkasirikia na mpaka baadhi ya watu sasa, huyu hata akifa msende kumzika. Tazandaq, yani acha misikiti na wenye kusali waendelee kufanya ibada huko kwenda, njoo mimi na wewe twende tukatafute pombe tulewe. Mola wako hakusema adhabu kali kwa wenye kulewa, kasema adhabu kali kwa wenye kuswali. Ukiangalia maneno ni maneno mabaya, Muislamu anapoyasema anaingia katika ukafiri min awsa'il abwab. Lakini hoja, unamaliza vipi maisha yako? Innamal a'malu bil khawatim. Kuna watu wanaanza vibaya lakini wanamaliza vizuri. Kuna wengine wanaanza vizuri wanamaliza vibaya, na hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Lakini huyu bwana katika maisha yake ya mwisho mwisho, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi, akampa maradhi ya kansa ya ini, akawa yuko taabani. Angalia namna alivyorudi kwa Allah. Wakati wanamwandaa kwa ajili ya kumkosha na kumvisha sanda, wakapata maneno. Mkewe anasema haya alikuwa ni maneno akiyasema kila wakati, anasema Rabbi, Mola wangu, in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zam. Mola wangu we, hata dhambi zangu zikiwa nyingi kiasi gani, mimi najua kwamba msamaha wako ni mwingi kuliko dhambi zangu. Mimi nimetambua kwamba ziwe nyingi zitakapokuwa dhambi zangu, lakini haziwezi kushinda rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo shetani atakapokudanganya wewe kuhusu dhambi zako nyingi, mwambie shetani, msamaha wa Mungu ni mkubwa na ni mwingi kuliko hizi dhambi zangu. Hii si chochote. Ya Rab, ewe Mola wangu, in kathurat dhunubi kathratan, kama zikiwa nyingi dhambi zangu kwa kiasi chochote, falaqad alimtu anna afwaka a'zamu in lam yarjuka illa muhsinun. Ya Rabbi, kama watu wema tu, wenye kusali tu, wenye kufunga tu, wacha Mungu tu ndio waliobahatika kwako wewe. Fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu, sisi watenda dhambi na wenye kufanya maasi twende kwa Mungu nani? Hatuna Mungu wetu mwingine sisi. Hata sisi Mungu wetu ndo wewe wewe. Ikiwa waliobahatika tu ndio watakaopata saada, sisi tutaenda wapi ya Rabbi? Ad'uka Rabbi, na kuomba Mola wangu, kama amartani mutadarrian, kama vile ulivyoniamrisha nikuombe. Si Allah siku zote sema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitakupeni. Sasa nami nakuomba kama amarta mutadarria, kama ulivyoamrisha, tena kwa unyenyekevu na kuomba ya Rab, nikiwa na hakika kwamba utanikubalia. Ad'uka rabbi kama amartani mutadarrian fa in radadta yadi faman dha alladhi yarhamu. Ya Rab, hii mikono niloinyanyua hii, ukiisukuma ukiirudisha sufuri, atairehemu nani mwingine? Niende kwa nani nikamnyanyulie mikono yangu hivi anipe? Ya Rabbi, ukiirudisha wewe hii itarehemewa na nani? Itajazwa na nani maghfira? Mali ilaika wasilatun illa raja. Tena ya Rabbi, mimi sina cha kunifikisha kwako. Kweli mimi ni mfukara wa matendo, ni maskini wa amali. Mali ilaika wasilatun illa raja, kitu ninachoringia mimi ni matumaini, natarajia kwako msamaha wako, hicho na hakika nacho. Wa jamilu afwika, tena natumai msamaha wako. Thumma inni ya muslimu, tena baada ya kuwa na matumaini na rajaa, mimi ni Muislamu, mimi ni mu'min, nasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ulama usira wanasema Imam Shafi ni mmoja aliokuwa amemkasirikia sana bwana huyu, lakini alipopata habari katika habari za kifo chake na maneno yake, basi alienda kumswalia, alienda kumzika, alienda kushughulika na maziko yake. Ilikuwa mwaka 1999 Hijria. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa hiyo nafasi, unaitumiaje? Unaitumiaje? Vipi unaiwaza nafasi hii ukubwa wake? Basi Mungu atawasikiliza wangapi dunia nzima? Pengine wanasema maneno hayo kila mmoja, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Wewe unaujua ukubwa wa Allah. Mmoja alimuuliza Imam Ali alipozungumza kuhusu fasaufa yuhasibuhu hisaban yasira, kwamba watu watahesabiwa hesabu nyepesi siku ya Kiyama. Wote, watu wote mbele ya Allah ni simple mathematics mbele ya Allah. Sasa akamuuliza Imam Ali, kaifa yuhasibuhum jami'an fi waqtin wahid, hebu niambie Mungu anahesabu vipi watu wote hawa? Sio sisi tu, kuna wenzetu ambao wameshakufa karnan baada karn, wote hao wakisimama katika uwanja hesabu zitakuwa sahali. Akaulizwa Imam Ali, watahesabiwa vipi hao wote wakati mmoja? Sikiliza jibu lake, akasema kama yarzuquhum fi waqtin wahid, kama vile anavyowaruzuku wakati mmoja. Kwani watu wanaruzukiwa vipi na Mwenyezi Mungu? Sote, kila mtu ana riziki yake, anaruzukiwa kwa wakati mmoja, watahesabiwa kwa wakati mmoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati Allah yeye yuko katika hali hizo.